Haya, huyo una shida na yeye najua.
Ehe.
Hapa nyuma kulikuwa na mwanaume mwingine ameunga, alikuwa huko mwisho, na mwanaume mwingine katikati na mwanaume huku mwisho, na walikuwa wanakaa chini, walikuwa sasa, komanda ni alikuwa hapo kwa steering, nikamshukisha, nikaambia komanda, kuja twende tukasolve kitu iko hapa. Tukazunguka kwa gari tukaenda huko, nikamwambia komanda, tunatoka na juku karibu na Brayo saa hii, shughulikia Brayo at least atoke kwa familia kidogo, aende mahali peke yake, ama waende na kina Sheila, at least they have some their good time. Na hii ilikuwa because of the complaint ilikuwa imeraiziwa, watu wengi hawajui, lakini komanda anajua. Haya, mimi nikauliza komanda,
Si nimekuambia drama itakuwa. Ehe. Itatoka tu, tutasikia
nakuuliza wewe Kino, wewe unijibu sasa, nakuuliza
wachita kino. Eh?
sijakuita Kino, nakuuliza unataka kujua mwenye alikuwa na komanda ama unataka kujua drama?
Eh. Nishasikia moja ako na maso, nishasikia mwingine katikati na mwingine mwisho, na nishasikia mweupe alikuwa hapo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sha unapigwa side kwa gari ya mtu kwa side we hivyo. Unapiga pack and share, twende tukaenjoy. Ah, to nginya ugie ngari. Pesa ya muratina hiesi nunua gari kunywa. Peter, tutapatiwa drama. Niliona mpaka komanda alikuja we.
Kwanza komanda alikuja akiwa mlevi. Sasa wacha kuniambia mimi. Komanda alikuja kwanza, komanda sasa ndiye alikuwa mlevi asubuhi. Wacha nyinyi, kumbe watu hawajui kusoma walevi.
Nilisikia akigombanisha watu akiwaambia mambo ya pisha, nikajua huyu si komanda. Komanda hawezi kuwa na hiyo strength.
Imesema komanda alikuja akiwa mlevi. Unajua sasa most of the people walikuwa wanamsalimia wakisikia akisema ya ya. Unajua mostly atasema ya ya ya. Lakini nilipata opportunity ya kukutana na komanda jioni. Alikuwa amejificha kwa gari yake hivi. Kaenda nikamwambia wewe fungua
Alikuwa na nani kwa hiyo gari?
Excuse me, unajua ubaya yako unakuanga bitter ex. Tafadhali ulisha.
Nataka kuuliza. Na usiniite ex, ulikuwaga uli officiate divorce. Please.
Sawa. Siku okay sawa, okay sawa. Wacha nikueleze.
Ah, good.
Alikuwa nikuelezee.
Ah, nani alikuwa kwa hiyo gari? Sinauliza swali moja.
Wacha nikuelezee basi.
Eh.
Wacha nikuelezee. Alikuwa yeye komanda. Kulikuwa na demu mwingine mwenye alikuwa amekaa hivi wakamfukuza, alafu akaleta ka kijana light skin. Si sawa, walifukuza huyo msichana. Akaleta ka kijana light skin. Kasichana kingine kalikuwa hapo ka black black kametoboa pua hivi.
Nakaona kale kanakaa kiatu, nimekaona kwa video nikasheka. Nikajua hapo hata hakuna competition.
Usikie uchungu nikikuelezea ex wako alikuwa na nani. Umesema si ex? Oh, sawa.
Wewe hata CX wewe na nini wewe ulikuwaga kwa divorce?
Haya, tulia basi. Haya, very much.
Eh? Hapo keupe ndio nataka, hapo ndio kuna shai, washa na msichana.
Haya,
Wewe kwa nini unashinda ukisuguka kwa msichana huyo mweusi huyo washa na yeye?
sawa.
Ehe.
Haya, huyo una shida na yeye najua.
Ehe.
Hapa nyuma kulikuwa na mwanaume mwingine ameunga, alikuwa huko mwisho, na mwanaume mwingine katikati na mwanaume huku mwisho, na walikuwa wanakaa chini, walikuwa sasa, komanda ni alikuwa hapo kwa steering, nikamshukisha, nikaambia komanda, kuja twende tukasolve kitu iko hapa. Tukazunguka kwa gari tukaenda huko, nikamwambia komanda, tunatoka na juku karibu na Brayo saa hii, shughulikia Brayo at least atoke kwa familia kidogo, aende mahali peke yake, ama waende na kina Sheila, at least they have some their good time. Na hii ilikuwa because of the complaint ilikuwa imeraiziwa, watu wengi hawajui, lakini komanda anajua. Haya, mimi nikauliza komanda,
Si nimekuambia drama itakuwa. Ehe. Itatoka tu, tutasikia
nakuuliza wewe Kino, wewe unijibu sasa, nakuuliza
wachita kino. Eh?
sijakuita Kino, nakuuliza unataka kujua mwenye alikuwa na komanda ama unataka kujua drama?
Eh. Nishasikia moja ako na maso, nishasikia mwingine katikati na mwingine mwisho, na nishasikia mweupe alikuwa hapo mbele. That's enough, usini don't, it's enough. Haya, tuendelee, mkamsugusha, ehe.
Nimesema
Brayo akatoka, wakaenda tena na Brayo.
nikuulize swali. Are you requesting this Statements because of a good thing, ama uta commit suicide ama utaua mtu.
Unafaa kuwa unajibu. 11 roses, mimi na hii miaka yangu kio hii nimekosa kucommit suicide juu ya virusi za ukimwi. Ni mwanaume ako na boro moja dogo kuliko yangu atatuma ni commit suicide. Hey.
Tell us what we don't know. Tell us what we don't know.
Mimi I cannot commit suicide because of a person.
Oh, no.
Never. Labda kitu ingine. Six roses.
Tell us what we don't know right now because there is something that is hurting you.
Sasa sifai kuuliza swali.
Uliza hao watu walikuwa na yeye kwa nini?
Si nikuuliza swali nimeuliza. Kwani nilikuwa namaliza umalize komanda, nikuulize nani alikuwa na mali safi, nikuulize nani alikuwa na Cindy, nikuulize nani alikuwa na Nyakwar hivyo.
Okay, sawa, hebu uliza.
Nani alikuwaga na Nyakwar? Times 3 twende naro.
Hakuwa kwa matanga.
Ah. Matanga iliendelea aje? Hebu tupee hiyo shai. Times 3. Mrs. Mwiti. Mrs. Mwiti ni nimeona Baka Shosi Mtesi. Baka ananipea roses. Ni recognize.
Siwezi wapea, mimi siwezi kuwapatia chai kama nakufa na 300.
Ah, thank you. Eh? Tuko hapa na Shosi Mtesi na nani na Kristali.
Asante sana dokta.
Tuko hapa tunasikia story.
Thank you. Hii nini mnanifanyia guys? Kama nakufa na 300.
Eh? Tuko hapa na Shosi Mtesi na nani na Kristali.
Asante sana dokta.
Tuko hapa tunasikia story.
Thank you. Hii nini mnanifanyia guys? Support me. Hey. Yeah.
Times 3 guys, twende nalo.
Kwa nini kubali hii tabia yenye mnakuja hapa mnakaa hapa ni kama mko hamfanyi kitu.
Leo hii. Times 3 guys, let's go.
What are you doing guys? What is this now?
Obidan. Daisy, unataka nikuulizie Obidan? Mm?
Thank you. Love you back. Wewe kwanza nikuulize, hebu twende hapa kwa Obidan. Juu umenikuta nikiongelea Obidan. Unajua Obidan, sasa nikakuwa nilikuwa natoka sasa.
Ehe. Ehe.
We, nikakaa.
Nilikuwa nakaa chini nisikie udaku.
Okay.
Heshia Obidani.
Sasa nilikuwa nimekaa, nimetulia, nimekuja jioni. Sasa nilihepa kwanza, nikahepa familia, nikahepa kila mtu. Nikakuja jioni, nikakuja saa 1. Nikakuja mpaka kwa Mili. Nikaingia, nikapark, nikapata Obidan akiwa nje. Kumbe hata sikuwa anajua ako live. Akaanza kuniambia, oh, nipelekee Mkamba. Sijui nini. Sasa kidogo nikiwa kwa live yake, unajua comment section hawa ni walevi, wanakuanga wabaya. Wakaandika hapo, nilipokuwa tu hapo wakaandika 33K. So unajua mimi ni mudaku. Nika assume hiyo sijaona, lakini nishaona karibu nataka kumuuliza, lakini nilikuwa nataka irudiwe rudiwe. Alafu nikawauliza 33K ni nini? Sasa ndio waniambie. Si comment section wakaniambia huyu jamaa kuna 33K.
Alipewa. Ehe.
Nikamwambia, nikamuuliza Obidan, Obidan 33K imefanya nini? Na sasa ndio Obidan aone huyu ni mlevi anaongea. Nikaenda nikachukua Gilbey's, nikaweka akatoto ndio aone sasa niko mle, tamuongelesha nilikuwa mlevi. Thank you, thank you guys, thank you, thank you.
Ehe. Eh.
Haya.
Thank you so much.
Sikiza, sasa hiyo 33K Obidan alikuwa anauliza anasikia uchungu. Lakini at the end of the day alizipeana, lakini
Alikuwaga amepatiwa na mtu.
nikawa walichanga.
Alafu anafunika
Alikuwa anafunika kama kawaida. Na unajua Obidan anakaanga mpaka wanakosana na kwa nilikuwa naambia watu Obidan anakaanga kwa Didi, anakaa kwa familia mpaka wanakosana, mpaka wana make family dispute wenyewe.
kwa familia. Eh. Baka watu wanaanza kumsegenya. Kuna mahali nilienda Mataga na alikuwaga huko nikasikia akisegenywa na wasichana, nikashangaa huyu na yeye unajipendekeza kwa watu wamekufiwa baka wanakusegenya.
Nimekuambia Obidan anakaanga mpaka anakuwa part of the family, alafu anakosana.
Bado ako huko.
Yeah?
Ako sasa kwa kina Miri, nakumbuka alikaa kwa kina Otuoma karibu wiki.
Mpaka Rachel Otuoma akaanza kutuma message huko akisema hai hii imezidi.
Mimi nakwambia nakaaga baka anasegenywa. That is Obidan. Yaani baka we ni mtu mzima unakaa kwa wenyewe, baka masista na makasini wakikuja wanasema Ukiingia wananyamaza, unajua huyu anasegenywa. Sure Obidan na yeye.
Alafu sasa that is not even the worst part.
Yes.
Alikaanga kwa shosho ya Chira, akaform bond, akaform love, akaform affection, akaform kila kitu mpaka akamnunulia. Imagine Obidan ana adabu. Alinunulia shosho ya Chira nini? Thong.
Suruali, suruali nakumbuka hiyo siku. Hiyo niliambiwa alinunuliaga shosho ya Shira suruali, alafu akampeleka pedicure na manicure. Ati ni rafa ati show Shira ndio kuja nikupeleke pedicure.
Alimpeleka waxing kwa nini? Mbona unapeleka shosho waxing?
Akishuali. Mabida ni nini hii inakuwaga naye na wafu shuali. Mimi kugigakwirwo gwitu na sitaki itendeke, lakini Obidan hapana kaa sana. You know help inakuwaga watu wakisikana eda washa hata tumon. Next ataenda kwa Ojwang. Hata ni venye ana connection ya Ojwang.
Alimpeleka.
Eh? Mume wa wajane.
Guys, four roses. Oh, five roses.
Lakini honestly mi niliona last time, niliona Obidan pia. Si unajua mi nataka siingiliagi mtu juu anaingiliwa na watu. Lakini last time mi niliona ai pia yeye ana overdo. Guys, three roses ana overstay.
Four roses. Ah, amesema saa hii ana support, amesema ana support familia mpaka August.
Two roses. One rose. Yeye mwenyewe ako na support yake mwenyewe kama yeye mwenyewe hajajisupport.
Three, guys, three roses. Mnakaa hapa mbweha nyinyi na mwezi fungua speed challenge.
Ah.
We.
Mameitwa Bweha.
We.
Bweha Sakioi. Ah. Guys, times three. Ati mataga huisha mazishi ikiisha, Obidan ako sawa. Kwani yeye ni kansura? Kwani anabaki akifanya nini? Akikansu. Yes, mataga huisha, lakini pia wenye wanaomboleza ni wale wako huko, wale wamesaliwa na yeye.
Ah,
Hakuna ati mataga huisha nini ikianza, ni sawa inaanza masisi ikiisha, lakini Obidan is there for other interest, not mataga.
thank you guys, thank you.
Ai, unaomboleza mtu huko unajua baka kuliko wenye walikuwa wanajua. Ah.
Ah, ngoja kidogo, tulia, acha nikuelezee kitu. Sometimes hata tukichambua mtu, let us give him his flowers, sawa? Si wewe mudaku unasikia? Nakwambia nimesema sometimes hata tukichambua mtu tunampatia flowers.
Unasema nini?
Kuna wengi wetu walilive, kuna watu wengi wetu walilive kama wewe.
Jumba.
Mbona wewe ukwenda?
Mimi niko na boma, niko kwa boma, niko kwa doa, nalinda doa.
Na tunalinda ndoa. Hiyo ndoa itakuzika pia wewe.
Kwani wewe ulikuwa unaenda ndio na usiku na wenye walienda? Wewe unadhani nikikufa, unadhani nikikufa mimi LK si nitakuwa tu hata mkitaka kunianika pale nje.
Lazima uzikwe, lazima uzikwe.
Ona mugenda kuhura hata mkitaka kuniweka museum. Is that even my problem? Mwenye atanisika? Should it even be?
Nauliza Obidan.
Sisemi hiyo bidana anafanyaga vibaya ati kusaidia mtu ni vibaya, hapana, tunaongea mambo ya kuoverstay. That is it.
Sawa, sikiza nikwambie basi.
Hiyo kuoverstay one week ati yako kwa boma ya wenyewe na finyasa. Kwa boma ya, na mtu amekufiwa na bwana yake, yeye ako huko na finyasa the whole one week. Anaendea maji mtoni, anatoka na maji na mitugi. Ah! Kioi alini block lini? Kioi alikublock. Kumbe hata una blockigi wa mama, eh?
Nani huyo? Nani huyo?
Anaitwa Kate Empire. Na kwanza ni gifter. Dr. Nana, thank you.
Mwambie akugift. Nimemblock akugift. Apeleke gift zake za mkundu na huko. Rafiki utakuja kunitukana alafu nikuachie uende. Na kublock. Kwani hata level 50 hapo wanakula block. Kwani naabudu mtu ya nini na kuheshimu? Kwenda idiot.
Washeni Obidan. Haya, Queen Mother. Obidan anapenda wasichana wadogo na wewe washa kujipendekeza comment section. Akulia kunotice. Anapenda size ya Kawira, Kawira hao masaizi. Ni nini baya na wewe?
Aya, nikuulize.
Eh.
Na wewe nikuulize.
Eh.
Obidan, tuache Obidan. Obidan is doing good because at least he's making the unaona?
Tulikuwa tunaongelea mambo ya overstay. We are not saying whether he's doing bad or good in whatever he does.
Sawa, sawa, sawa. Tumeacha.
Good.
Okay. Tuongelelee hawa ma TikTokers sasa.
Yes.
Mimi na wewe na wengine.
Yes.
Kuna hao wa TikTokers wenye wanashinda wakikaa chini kudiscuss wengine wakiongelelea michango, na hiyo siku ya kwenda kuchanga vitu ni mbili wanaomba. Wanaomba kuwa moderator wa block watu na wanaomba kupanda kwa guest ndio wapate gift. Uko na hiyo story?
Mimi hata sikuenda kwa mshago, hata sikuaga hata siku moja, kwa hivyo hata sijui kulienda. Nani alikataa? Nani alikatazwa kupanda?
Kuna mbweha zingine zilikaa chini kudiscuss kwamba ati kwanza mimi nitoke nje ya familia. Nikawaambia I had no issue with family. I just wanted the children to benefit directly. Unanielewa?
Yeah, nakumbuka hiyo siku. Aha, ile siku ligobana. I met your video recording.
Ebu make a comment on the video whether negative or
Now I saw you video recording. I did not first I did not support wakati matanga iko vita ikue. So definitely I did not support vita ikue. However, I understood kwa comment section watu wengi walikuwa wanasema I understand Kioi, oh Kioi is speaking from sijui nini, I want a friend like Kioi. So nilijua kuna drama anyway after that. Alafu niliona budget Agani Mali Safi alinisomea budget tena, nikaona tena kuna drama, lakini sikusikia mahali kokote mtu aliongelelea hiyo mishago yako na wao. Nani alikudiscuss?
positive. Iko. Kuna mwanamke hii TikTok anaitwa Kolo.
Koro ni mama, na kama Koro ako basi shisha ako. Ilikuwa nani?
Thank you. Welcome, one love. Listen, guys, open the speech challenge.
Naye Koro ni mwingine. Koro mpaka kumbuki venye alijaibisha kwa familia ya kina Otuoma ile wakati alienda kwa mama ya Otuoma na kamera ati anaenda kutuonyesha nyumba ya mama ya Otuoma ya mabati.
Open speech challenge. Open the speech challenge, guys.
Koro ni nini? Haya. Watoto mugaga. Ehe. Ilikuwa Koro, nani mwingine tupee tuachabe sasa.
Na mali safi.
Nimekaa Mali safi of course, ehe.
Na kuna chicha yuko.
Shisha hakukuwa? Ah, hakuna. Of course, najua wale wadaku. Kwanza Shisha alisemaga tulikulaga pesa ya matanga kule kwa Chira. Ndio maana mimi sikaribiangi matanga.
Imagine, what, hebu turudi nyuma kidogo, wacha tu tupeane hii chai because thank you. Hey. Guy, turudi nyuma kidogo. Unakumbuka, this is exclusive because I know a lot of people do not know this. Unakumbuka group ya WhatsApp ilifomiwa kwa matanga ya Chira? Ni nini ilikuwa inaendelea ndani ya hiyo kwa hiyo group kama sio vita?
Si ni vita, sina kwambia mimi kutoka hiyo siku ndo niliesha matanga. Shisha alikuwaga na drama kila siku. Anasema mara hapatiwi tenda ya Shakura, mara hafanywi nini, mara sijui need you me I saw a lot of drama and I don't want to be dragged in.
Wacha nielezee.
Eh.
Guys,
Nilikuwa naona drama naonea mbali.
wacha nielezee, guys. Wacha leo niseme exclusively ndio usupport ama ukatae.
Yes.
The reason why you see this big, those who call you, you call big TikTokers, wakiwa sometimes wanajitupa mbele sana kwa mchango, is because either they are pushing their products to be kwa matanga, either wao ndio watacontribute kwa tent, ndio wagonge familia na kuleta choo na
Eh, na kuleta choo. Nili nakumbuka wakipigania choo, wakipigana choo mara system.
they make it business, eh? They make it business.
Mara catering.
Mimi natoa system. Sasa hiyo system yangu natoa free, nyuma ya tenda ameambia familia ni 200,000. That is the reality. Lakini watu watasema vitakio hiyo kuna wivu. Wanasema tumepata rafiki yetu.
Hiyo siku nakumbuka. Honestly, hiyo unasema kuhusu tenda, hiyo siku nakumbuka watu wakigombana.
Tumepata rafiki yetu ambayo analeta choo. Familia inapiga fight.
Wakisema hawa.
Sasa hiyo siku kitu ambayo tulikuwa tunapigania kwa familia hiyo siku wakati wa Chira ilikuwa ni tenders. Kuliformiwa group. You guys, you don't know even that group. Iko mpaka leo, Chira officials. Naweza waonesha saa hii. Iko, si hiyo group iko, ni vile tu watu wali left. Kitu walikuwa wanagombania ni tenders. Huyu anataka tenda yake ikuje first, mwingine mpaka nikashangaa.
Lakini Kioi, ile mkutano tuliedaga ni tuliedaga mkutano pale TRM kwa Mor.
Yeah.
Mor ulikuwa kwa hiyo mkutano?
Nilikuwa kwa mkutano.
Chris, ilikuwa Chris ama Baba Talisa alisema hakuna mtu ya komiti atafanya biashara ya tenda ama ya kasi yoyote.
Hata hao wenyewe wakasema system hazitakuja sawa, watatafuta sigine huko nje. The reason why kulikuwaga na vita kwa group, mtu akisema hajapatiwa tenda ya chakula, hapo ndio mimi nilitokea. Na hapo ndio mimi niliondokea hizo na kuambiwa michango. Because after that baka karibu niambiwe niliua. Wewe ukumbuki baka nani alikuwa anatuambia tumeua? Tumeua mara tumefanya mimi mazishi ingine mimi. Hey. Naogopanga sana. Nakaa Baba Talisha. Hata Baba Talisha nyamasaga tu hivi nasema wacha warambane.
Hebu rudia hii. Let me tell you guys. Unajua, acheni niwaambie kitu. Kuna kitu leo mimi nitaongea, tunafunguka.
Tuambie, kunywa my dear, kunywa, kunywa, kunywa. Na si ungenitumia hata mimi kadhaa uniendee yangu ni kakrum ama kajija.
Na wewe nimekutumianga pesa mara ngapi?
KC Jija quarter.
Wewe unaweza kutumia nini?
Kioi KC Jija quarter ni 350.
Wewe unanitumianga saa ngapi?
Kioi uko na bibi. Kioi ukishika fika hii miaka ufai kutumiwa, wewe unafaa kuwa unatumia mabro wadogo. Twende naro guys, 9 roses akifungueni this time.
Sasa hii millennial inaniambia ni bro mdogo. Anyway, sawa. Tuendelee.
Twende naro. Mimi sijaoa hata nikiwa millennial.
Sasa guys, open guys, open the screen challenge.
Twende naro guys, kila mtu rose. Ngoja kwanza tufungue nipate unga. Kioi unajua wewe uko mdosi, uko na gari.
Open the screen challenge.
Wewe shida zako ni garage. Zangu ni unga.
Mi sina gari, nilikopa hiyo gari.
Si umesema gari iko garage.
Nikahaya.
Ha! Ulianguka na kahaya wenyewe.
Yeah.
Sasa ni wewe unalipa.
Sasa ni mimi ndalipa.
Kwani maana insurance?
Iko na insurance.
Samgig chef, M-Pesa namba, chef ndakupatia M-Pesa namba. Uko iko na insurance, kwa nini wewe unalipa?
Ah, sasa si insurance italipa, lakini kwanza lazima kuna ka process hii ni Kenya. Guys, one rose.
Sasa mimi fanya nashukuaga nikienda mahali nashukuaga gari ya loan, si ya loan hii ya kulipa giribiri.
One rose.
Nashukua naenda nayo mahali. Inamaanisha nikipata accident na huko, niseme nimeenda Nyeri nikapata accident na huko, ni mimi nitalipa hiyo gari.
Ukimake statement mzuri, ukimake statement mzuri na wakuelewe na ikuwe uko on the right track, bado insurance italipia yule mtu. Oh, yo, yo, yo. Thank you.
Thank you Eshkera. Twende naro times 3 guys, times 3.
Kayaga.
Times 3.
Guys, tunacheza kwanza, wacha kwanza times 3 yete.
Umetuma mpaka niogope.
Guys, times 3.
Times 3 twende naro.
Times 3.
Hkera, wacha nikupatie. Kuna mtu ya America amenitisha namba ya M-Pesa.
One love.
Wacha nipeane. Wacha nikumute. Guys, times 3. Times 3 times 3 times 3.
One love.
Asiende. Ako hapa.
Hey.
Chef. Chef, are you here?
Yes, yes. One love.
Chef.
Yeah, kwanza.
Ni wapi huko kwa 2K bro? Ni gari ya best yangu alishukua ya loan nikashindwa kumlipa. Akashindwa kulipa. Sasa nashukuaga siku naenda nayo na giribiri nasuguka narudi nayo. Ena kama Mazda KAT. Unataka? Ananilipizaga 2000. Chef, wacha nipatie chef jina, namba. Wewe Revi wacheni kusalimia chef wa mama Sigo, please. Leave him alone, please. Wacheni. Ati nikutumie yangu. Ni mimi ameitisha namba.
Lakini Githaiga
0716 999 363. 0716 999 363. Wale mnatumaga kwa hiyo namba mkiandika mashida zenyu. Hiyo namba iko na msee. Sio mimi nakuaga nayo. Hawezi rudisha. Msiandike, msishukue namba mkiandika masida. Ati sasa ukiona mtu amenitumia kakitu kidogo, mashanifuata kwa inbox. It's me Lydia, anaandika namba yake, wewe na kublock. Lydia. Na uko na namba 0727. Mtu anaweza dhani wewe ni important.
Thank you.
Na unaandika kwa namba yako
Wewe ni nini mbaya na wewe? Mbona Githaiga amekasirikia kila mtu huko? Ni nini shida?
kwa TikTok kama SW.
Githaiga.
Sweet Karebo.
Githaiga anapigana na kila mtu.
Ah, Peter acha nimsikie, nilikuwa nimemute.
Anapigana na watu wenye wanapenda Mwiti, anapigana na watu wanapenda Levi. Kwani kuna shida gani? Kwani huyu mtu amekuwa polygamous?
Wewe washana nyumba zangu. Ah, rudia. 07 0716 999 363 Samuel Githaiga. Uone hata kama ni UK ikuje Samuel Githaiga ama Samuel Ng'ang'a Githaiga. Bora kuna Samuel na Ng'ang'a na Githaiga ama Githaiga na Ng'ang'a ama Samuel na hivyo.
Tuma macho, acha kutusumbua wewe guys.
Samuel Githaiga 07 ni msichana mwingine hapa.
Let's play serious. Okay, Githaiga, tufanye hivi. Tunacheza 5 serious matches ndio tuendelee na story.
5. Ngoja sasa ninataka ashue nimepata. Kio inaweza kuwa natumiwa kwa kitu ya kutoa rock na ni mzuri na Mungu anibariki na nini. Inaweza kuwa kutoka, unajua nilikuja hapa saa ngapi?
Okay. Guys, we are serious now. Let's play, please. Let's play.
Chef chese.
Guys, let's play. Unajua tunashinda tukipeana story hapa na hatuna unga. Mi kwanza sina.
Si ndio nashangaa kwanza unapeana story mingi, alafu ifike masaa ingine watu watoke waende shughuli zao, mimi nitoke sina kitu, alafu
Thank you guys, thank you. Yeah. Sina nini, sina unga guys. Let's go guys. Thank you Kili.
nini unadhirikia? Ni mimi unadhirikia?
Aje.
Ama huna? Githaiga tell Peter to unblock, utaitwa mkudu kanana. Times 3. Times 3. Na uko na nyota. Twende naro guys, hata sim tap tap jameni.
Guys, let's go. Yeah.
Sasa juu mmesikia natumiwa kakitu. Ona gutapu ni mwarega.
Thank you. Yeah.
Guys, tap tap twende naro.
Guys, wacheni kuachia mtu mmoja anashinda akifanya tunashinda match. Everybody should participate.
Oh, ni mtu mmoja anawasaidia. Guys, tap tap your screen twende naro.
Ni mtu mmoja. Sheila, thank you so much.
Anyway, tap tap.
Guys, we should all participate. Okay?
Guys, tap tap your screen. Twende times 2. Times 3.
Thank you, Millie. Let's go.
Times 3 twende naro. Nimepotea kwa Peter.
Yeah, we are all Kino nyinyi.
Ah, karibu huku.
Ati umetoka kabisa.
Peter ni brokers. Mtakuwa mnamuonea huku kwangu. Ah, kumbe uko na watu wengi hivi wako brocklist. Kwani umekuwa mililida? Leo kila mtu huku Peter to unblock, Peter to unblock everybody. What happened? 11 roses guys.
Ambie I am not unblocking.
11 roses. Kaeni huku.
Hiyo ni
11 roses.
thank you.
Na kwani hu block magifta?
I am not unblocking no one, guys. 11 roses, guys. If I have blocked you, block me.
11 roses guys.
Block me too.
11 roses.
11 roses.
11. Thank you.
Most of the time, Githaiga, I don't block people. It is my moderators blocking, and I don't.
Nimeshangaa kwani nimeblock watu wengi aje?
No, it's my moderators, and if my moderator has blocked you, so ukae tu kama umeblokiwa. I will not go to block list. Never.
Oh. Twende naro times 3.
3 roses, 3 roses, 3 roses, 2 roses.
Times 3 and then mkamtext WhatsApp ataingia box.
2 roses, guys.
Ukienda WhatsApp uende na link yako ya WhatsApp ya afinye link and block hivyo tu.
2 roses. 1 rose.
Guys, twende naro times 3.
We could not reach even the target. Na tuko 1.5 kino nyuma.
Ah, ametuma. Ni ukweli. Nimeona M-Pesa. Times 3.
One love. Hii ni game ya kwanza, bado game nne tumalize. Githaiga.
Eh?
Kwani kofia umevaa ni ya ODM?
Times 3. Oh, mimi kwa ODM.
Na nikuulize Githaiga, na unataka kuwa MCA na bado una tap tap.
Mimi ni DCP.
Si utafute pesa ya campaign sasa saa hii.
Kwani na tap tap nikitafuta nini? Kari athuri ndiretha guku. Sinatafuta pesa. Guys, times 3.
Guys, huyu mtu anafaa kuwa amewekea stima kwenu.
Jameni. Times 3.
Huyu mtu anataka kuwa MCA. MCA yako kwa tap tap.
Sasa kio nimetumiwa kakitu hutaki nione ni nini?
Mungu, lakini let me tell you something. I am that friend that
Wacha niangalie gigs, nimeona M-Pesa.
will never respect you. I am that friend that will never respect you even if you are a president. Wewe mbweha ati unaniambia ni kurespect unitumie ma abductors. Na by the way guys, huyu akiingia kwa government atawatumia tu Subaru.
Ah! Kuna mtu mwingine amenitumia, si nani, sio chef, ni mtu mwingine amenitumia. Anaitwa nani?
Guys, huyu atawatumia tu Subaru kama wengine.
Jina yake ni Adem. Jina ya Adem. Jina ya Dem, ni Dem amenitumia kitu.
Akiingia kwa serikali ya Kaongo, they have no future.
Thank you. Ni Dem. Nani huyo? Ni Dem, si mwanaume. Thank you.
Naangalia hapa.
Ena mwiritu adumira kindu, ni msichana.
Nimetumia.
Thank you. Nani? Si aniambie tu nijue ni nani.
Ya, kuna mtu amenitumia 2000 hapa. Alafu huyu mtu nikiangalia message yake alikuwa ameniandikia hapo.
Ah, ni chef. Ni chef basi, ni chef.
Moja.
Ni chef, ni chef.
Githaiga, kuna mtu Githaiga, kuna mtu ako na ugonjwa ya akili hapa.
Oh, nilikuwa nimeona Wanjiku. Ni Sam Wanjiku. Si unitumie hiyo 2000 kama inakusumbua.
Ngoja, kuna mtu ako na ugonjwa ya akili kwa hii live. Amenitumia 2K, alafu kindly I need help. If kama utaweza nisaidia na msaada wako. Ndio hii. I'm reading something that is there.
Anakuoga.
Na kuuliza wewe madam, hiyo help unataka?
Thank you chef.
Si ungekula hiyo 2K kwanza? Sometimes you guys are sick. Tutumie 2K kwanza, alafu then after using the 2K Then you can come and ask for help. Now you have taken 2K.
Kioi mtu anakupatia 2000 ana shida ya pesa.
Na huyo ana leta si maana.
Nikiwe nawe. Sasa yeye hataki msaada ya pesa, labda mzee wake amemwasha.
Na huyo ana huyo.
Labda ni msaada ingine anataka.
Yeah, mi wewe. I'm not a gun.
You never know, anakutumia pesa, that means it's not money.
Wewe. Wewe usiniletee hiyo ujinga uko nayo na hiyo kofia yako kwa upande kama ya Gachagua.
Ndio ujinga, wewe unajua tu wa mama wa TikTok wewe, wacha kujifanya hujui.
Ya Gachagua. Ah, wacha wewe kwenda huko.
Eh, hujui, wacha kujifanya.
Eh. Wacha wewe.
Kwani hatuoni huku mnatumiwa matherapy, pesa ya therapy, pesa ya nini?
Nenda huko. Wewe kwenda huko wewe.
We,
Usijaribu kuchokoza rafiki yangu karibu na mimi. Wewe ongea mambo yako, sawa?
rafiki yako ni mgani?
Najua kenye unaongelea. I know, you know I'm sharp.
Unatetea nani? Rafiki yako mgani?
I know I'm sharp. Wewe, you know I'm sharp, eh? Sawa. You know I'm sharp.
Times two. He, kwa nini unaruka na si?
Thank you guys.
Hebu huyo anitumie 2K mimi nitakusaidia.
Yes. Thank you.
Mimi nitumie, mimi nitakusaidia. Huyo kwanza analipa before service. Hiyo issue sawa.
Alafu kuna mwanamke, kuna mwanaume best yangu ameniangusha.
Analipa before service. Times two twende naro.
Mimi GITHAIGA, kuna mwanaume ameniangusha big time.
Kwani na hang ama nipita na hang? Ni mimi.
Na
Guys tap tap. Yaani Peter amenipiga 5 games. Peter unanipiga game 5 surely.
ai, si tumebakisha tatu.
Guys, please tap your screens please. Tumebakia game 3. Si nimeona already umenipiga 5 hata nashangaa.
Sita guys. Wacha nikwambie. Kuna mwanaume best wewe, kuna mwanaume GITHAIGA umbwa, unanisikia?
Sponsor, welcome. Sponsor, hi. Wakidadwa, thank you. Kuna nakusikia eh.
Kuna ameniangusha hii dunia ni MC Chris Kirubi. And I am not supporting your relationship with Minwoi.
Kwa nini?
You cannot be having a woman mwenye just because she sends you money. Huyo Minwoi ametuma kinembe mara ngapi kwa inbox yangu? Anaamka tu asubuhi pa kinembe, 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 kinembe. Ametumia wangapi guys? Five people, five people.
Unagogea Chris. Unagogea Chris Minwoi ama unasema
Simgongei nakwambia anafanyanga hivyo. Guys, four people, four people, three more people. Kwani uongo? Kwendeni huko.
na wewe anakutumiaga pesa?
Nani?
Two roses.
Anakujanga hapa kwa live anatuma akiwa live.
Wewe anatumiaga pesa, anakutumiaga pesa.
Anatumanga hapa 1000 ama 2000 kwa live. One person.
Ah, we Chris anapatiwa ngiri 500. Si 1000, 500,000, 1 million.
Minwoi can lie.
Sasa alisema amepewa 1 million.
One person guys. Minwoi can lie. We nyamaza. Minwoi can lie. Nyamaza.
Sio Minwoi, MC Chris mwenyewe alisema Minwoi has sent him more than a million.
Usikubali clout za TikTok, usikubali clout za Nyamaza, wewe unaongea sana wewe.
Minwoi akasema last month alitumia Chris 130,000.
Kumbe hutaki nikupee siri. Haya, kaa nayo. Haya, ni wewe unajua sana.
Nipe siri tujue.
Thank you.
Unajua wewe unaweza kuwa unanyoga na dhao na Chris ananyoga na 300,000.
Ni wewe unajua sana sasa, ni wewe unajua sana. Ni wewe unajua sana, ni wewe unajua sana, nimekubali.
Difference kwa kuuza.
Ni wewe unajua. Kama kuna mtu ambaye
Akina hang, nilikuwa nataka kuuliza Kioi. Mnanisikia nyinyi? Nyinyi mnanisikia mna I'm hanging. Sasa Kioi wewe. Kwa hivyo acha nisiulize hiyo swali. Itasabaratisha relationship.
Sikiza nikwambie. Mimi nimekuambia Happy Father's Day, thank you so much. Happy Father's Day GITHAIGA. Watu wengi hawajui uko na mtoto, mimi najua uko naye.
Washa na maneno ya kwangu tunaongea mambo ya MC Chris. Hebu twende naro.
Kwanza akubali Happy Father's Day. Wewe ndakuishi ngapi? Happy Mother's na Happy Father's Day.
Nimekubali, twende naro. Twende naro Kioi, thank you.
Ndio sawa?
Thank you, thank you.
Kubali hiyo kwanza. Happy Father's Day.
Twende kwa Chris. Twende kwa Minwoi na Kinembe. Unataka nisahau? Na sisahau. Hiyo ndio shaiko. Kinembe Minwoi.
Sawa, okay. Nataka useme yes or no ndio tuendelee. Nitakuwa na kuwish Happy Father's Day na siku ya Happy Mother's nitakuwish. Yes or no?
Good, uniwish sote. Mimi hata grandmother's day, I'm a grandmother to a few.
Thank you. Asante. So tulia.
Haya, twende naro. Haya, ehe.
Mimi kama kuna rafiki mpaka nimemwambia, this is my best friend MC Chris. Aliniangusha. Is tolerating this woman. She is a disgrace. Umeona vile amefanya Facebook leo asubuhi? Aliamka tu kwa bafu akatembea uchi.
Huyo ni bibi ya Chris anatembea ushi.
Si bibi ya Chris, hakuna kitu Chris anapenda hapo, tusidanganyane.
Lakini si ako na pesa. Unajua hata akiwa wasimu na ako na pesa, unavumilia tu.
Na nimekuambia kitu yenye nimeona. Ameamka akatembea tu uchi na hata hakuwa anaelewa kitu anafanya.
Ni Pobe, ni wale walienda Amerika wakagurukana na Pobe. Anaitwa nani Facebook?
Hata aliamka siku moja TikTok akaamka tu akatembea tena uchi.
Akisi anilocate. Mi bora mtu ako na pesa, mi hata nikiambiwa akitembea ushi bora ina abia, hata anitumie vinebe 100. Ni sawa, bora ni mimi napata pesa. Kio hii mashida zenye tuko nazo saa hizi.
Get a woman who respects herself first, then respect.
Hata kitu. Respect bila pesa. Mimi nipewe Mungu tu anipewe simu wako na pesa, nitahado. Ai. Nitahado, nitavumilia.
We are left with two games. Thank you so much.
Bora ako na pesa hata kuliko mwenye ane.
Wacha kwanza ni kumute Kino. Thank you so much for supporting me. I love you all. You know that I love you. And my top gifter, guys, kindly follow. Thank you. Ati umesema upewe mpaka kilema kwa na pesa.
Bora pesa Kioi, we will handle, we will support. We will tutavumiliana. Thika we are coming. Rish Kamunge unakaa Mthika, kuja. Kuja tukutane huko.
Wewe hapana, Rish Kamunge asikanyange hapo, atapigwa na umati.
Anakanyaga, si alikuja last time anakujaga. Kwani kuja ni makosa? Kwani hafai kuja kwa event?
Nilikuwa na mprotect, nilikuwa na mprotect. Ni best yangu.
Hata pigwa na mtu.
Oh,
Haisi pigwa.
ni best, ni best, ni best.
Anapigwa na nani? Hawezi. Kwani Thika ni Garf. Watu wake ni wale wa Garf.
Nataka meno.
Watu wake ni wale wa Garf.
Mtu amesema, amesema nataka meno kama hiyo ya Kioi. Na mimi naomba ukuwe na kinembe kama ya Diana Rose. Hapo
Kwani how bad is it? Kwani ya Diana Rose how bad is it?
Ya Diana Rose inakaa kama parachute.
Mpaka unaombea mtu akue nayo. Kioi washa wa simu. Ah, Kei tumebakia game ngapi? Na kwa mamoto elimu. Ah. Ati parachute. Hai. Ambia Kioi akuje. Sasa Kioi nimemwambia akuje the whole time. Kioi unaitwa na nani? Na Kamuge anasema ukuje Thika. Tukutane.
Rish Kamunge ananiita kwa nini?
Kioi si nimekwambia twende.
Kwa nini Rish Kamunge ananiita? Hebu muulize kwa nini.
Probably unajua ako na V8.
Ati
Ako na V8.
Aviator ambaye iko na machozi ya watu mimi sitaki.
Kioi, hii dunia tunaishi miaka kidogo sana. Hakuna hii mambo ya kukua msuri msuri.
Enda huko wewe Githaiga.
If anything, heri uende kwa shetani ukiwa tajiri.
Kitaka kuambia Rish Kamunge ako hapo na nimemfunga. Wewe Githaiga unaongea sana. Mimi Rish Kamunge amekuwa best yangu for long mpaka tumeenda nyama choma mpaka Masai Mara. Namwambia akitaka aache kushinda akisema atajiua. Kabla ajiue kwanza akae chini ya make peace na watu wote.
Kwa ajiue tu hata akijua hata kama haja make peace, kwani iko kitu kubwa, atafufuka.
Yeah. Wacha. Wewe wacha wewe. Unataka ni sugarcoat ya.
Hakuna hii mambo mingi.
Unataka ni sugarcoat na nikutumie leo.
Superstitious, mnakuwaga superstitious sana watu ya Afrika.
Hata Rish Kamunge, wacha nikwambie Rish Kamunge, today if you buy me alcohol, hata kwa hiyo event yenye tunakaa nitakunywa. Hata wewe kama tumefungua nitakunywa because I am your witch who will tell you the
Rish kamu nibaie mimi ukaugulile kwanza, nishapata Baba Talisa.
one love.
Rish Kamuge ndingĩgũra njohi.
Let's go now, guys. Let's go.
Ndingĩgũra njohi.
Guys, let's go, let's go, let's go, guys.
Mtaninunulia. Hata
Let's go, guys. Put it on. The boosting glove is on now.
ngiri zangu mbili nitaweka kwa mfuko.
Two games left. Ni moto sasa.
Twende naro na watu wa Kioi nao.
Ni moto sasa. Let's go, guys. Let's go.
Kwani wananishainia? Na ndiye ndirakinyia.
Let's go.
Aki kwa nini na nyinyi mko hivi?
Let's go, everybody, everybody.
Hata sijafikisha 650, niko 650 sijafikisha dhao.
Everybody. Come on, guys.
Guys, twende naro. Aki 2 hours.
Come on.
1 hour 15 minutes. Day 650.
Come on. Tumebakisha game mbili tumalize hii session bana.
Kwani leo, kwani watu wangu wanaendaga kanisa? Magifters wangu wanaendaga church, tu assume wako church, si ndio? Ah, ni watu wa Kioi. Aki Kioi nimekaa hapa 1 hour 16 minutes. Sasa hizi ndio nafikisha 650. Haya, 680. Nani amenigift? Nyasuguta, thank you at least.
Aki one love, let me tell you something. Eh? The problem with you, you are changing names. Wacha sasa nichambe gifta wangu, wewe unafikiria na sichambe mtu. Wacha nichambe gifta wangu.
Muite Bweha.
One love, the problem with you, you are changing all names. But I love you. It's okay. Githaiga, vaa tu hiyo kofia ukae tu Gachagua, tuko sawa.
Washana Gachagua, unatoa Gachagua kwa mdomo yako. Nini Gachagua ameuliza, ameingilia wapi kwa hii conversation?
Mimi hata kwanza na support Gachagua, lakini sasa ubaya ni vile wewe utaingia hapo ndani alafu uanze kutumania watu Subaru.
Ehe. Mimi siwezi tumana Subaru na kukujia one on one. Ukinishamba na kukujia tunapashana kwako. Natuma Subaru ya kwenda wapi? Kwani mimi ni kiwete? Ha, tunashabana.
Lakini okay, Githaiga, let's be honest with each other.
Nitakuwa na washamba.
Githaiga, let's be honest. Tell me the reason. Tell me the reason I will respect you as an MCA because I will not.
Si ukae. Kwani unadhani mimi naenda kwani respect ndio mshahara?
Kwanza nakuwa na kwanza wewe ukiingia kwa MCA uchunge sana ukose kufanyia watu wako kazi na kutusi mchana na usiku na ukileta ujinga na kupiga.
Kanyari, hata Kanyari anakuwa MC, tutakuwa tunabishana na Kanyari. Nitakuwa namkanyaga. Hii.
Nimekwambia wewe ukikosa kufanyia watu wako kazi, achana na wale wengine wenye nimejua. Wewe nakupiga na kulima mangumi vibaya sana. Ukose kufanyia watu kazi.
Twende naro guys, twende naro.
Sina nakuita tu Alfakir alafu nakwambia kwa nini hujajenga barabara? Kwa nini hujajenga Kwa nini hujajenga barabara? Kwa nini?
MCA uko unajua chai lazima tukunywe. Nayo chai siwezi washiria. Chai natoka bunge na kuja chai. Nakuja kudakua.
Guys, thank you so much.
Twende naro, let's go. Times 2, let's go. Let's go, let's go, let's go.
Guys, huyu asiwapee kazi ngumu.
Twende naro, twende naro. Sony, thank you.
Huyu atakuwa namkanyaga live one on one, live on camera na mtaandika ati ana make speech kwa Citizen na mwekelea ngumi.
Tipita anacheka kama Yesu. Nyinyi mlisikia Yesu akicheka wapi shwari? Hati unacheka kama Yesu, anachekanga hivyo.
Lakini Githaiga, you have been my therapist. Githaiga, today you have been my therapist. Yesterday I was at my lowest. Like, hebu angalia hata macho yangu.
Why?
Is it normal?
Tunanita na kufanya massage.
Kumanyoko. Umbwa koko.
Sinafanya tu massage, massage only.
Kwenda takataka huko.
Najua kukanda.
Wewe kwenda umbwa. Usiniambie hizo story. Wewe Githaiga toka sana. Go to another lane.
Ningekuwa nafanya hivi.
Go to another lane, please. Go to another.
Sasa if you had a bad day, uso yako ilikuwa imefura. I was suffering free massage.
Toka wewe No, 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 no. Hapa hapana, hapana.
Massage services.
Kwenda wewe hapana.
Unajua kitambo Peter nilikuwa nafanya massage.
Wewe no, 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 no. Githaiga, I am not listening to that nonsense.
I'm an expert.
Wewe. Stop.
Sasa unataka kusaidiwa aje?
Usinisaidie wewe. Kama msaada ni yako, enda saidia watu wenye wanataka kuwa MCA kwao. Guys, five.
Ningekufanyia massage mzuri.
Kwenda huko, kwenda.
Very nice one. Huku sasa ungekuwa unakaa kama unatoshana huku makalio.
Kwenda huko. Kwenda, wachana na mimi. Guys, wacha tupige challenge.
Three roses. Three roses.
Four roses. Four roses, guys.
Three roses.
Four roses, guys.
Two roses.
Three, three roses, two, two, two.
Tunaona amefura. Ningeweza kufanya hivi kushoshora.
Sawa, hata kama nimefura sawa, it's okay. Niwache please. Wacha. Tunaenda kwanza, tunaenda last game, ushuke uende kasia wewe. Guys. Guys.
Times three, twende naro. Amekunywa makali sana. Pita lakini unakaa msijio thika.
Nitafikiria sasa. Wacha mama amke tujue.
Sasa amelala.
Amelala tu asubuhi. We are discussing some issues about us.
Hamukuwa out. Guys, twende naro. Okay. Ni mambo ya doa wanalala asubuhi. Ah. Shiro Gerard, thank you. Guys, times 3 ni game ya mwisho jameni.
Hii, kuna hii na ya mwisho.
Hii ni ya second round. Sasa simebakia moja. Aki wi aki. Mungu sinitumanie.
Guys.
Hata kama wako kanisa uwatoe mmoja atoke church. Ah, Oshio. Denik. Thank you. Thank you, thank you. Ona amenipiga game 7. Surely.
I'm losing my wins. Oh my God.
Yes, Ruslam. Twende naro. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Twende naro.
Twende nalo, twende nalo.
Guys, I'm losing my wins, man.
Iko kwa magazeti.
No.
Jesse May, thank you. Let's go.
We really made it all through. Guys, who has a glove, man? Who has a glove? Put a boosting glove over there. Oh my good. One love, do you have a glove?
Guys, kanyageni. Washa hiyo anaongea Kisugu.
Yannick, thank you.
Washa hiyo Kisugu anaongea kanyaga.
Yeah, yes.
Risa, thank you. Twende naro. Twende naro, twende naro, twende naro.
Hii ya mwisho itakuwa hot. Thank you.
Skyra. Twende naro guys.
Come on now.
Let's go.
Come on, time has been added.
Na masira, mashabo.
Time has been added. Let's go, guys. Anyone with a glove, I know they'll snipe. Guys, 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 we don't have to lose this. We don't have to lose this. Oh my goodness. Ama GITHAIGA niko na request. Because nimekushinda 7, nikikushinda sasa itakuwa 8. Twende best of 10.
So in your head you telling yourself utanipiga game 10.
Yeah, I can. I have super people here. Super.
Hiyo Gilbey's imekudanganya. Ah. Ni nini baya na nyinyi watu ya Peter mnataka kujionyesha? Haya, tucheze biri. Ifike 10 uende naso, ka hivyo ndio wanataka.
Thank you. Let me first thank my people. I have to thank, let me thank
Masemaina, thank you. Sony, thank you.
One Love. We have Denik. We have Dr. Nana. We have wache wewe Kino wewe GITHAIGA. GITHAIGA unaona kwanga mkunduze sana wewe. I'm thanking my people. You are sending a request. There is a difference between thanking your people and sending request.
Nikisend request you receive with your finger but you thank your people using your mouth.
Fuck you.
Sijakwambia you receive request na mdomo. Si wa thank na mdomo, si wanasikia na masikio. How is my sending of the request? Kwani wewe huwezi multitask?
Kwenda wewe.
Ah, ha?
What is that?
Wameanza.
Guys, let's go.
Guys, twende naro jameni.
Thank you. Hey.
Times 2. Nika Gilbey's kanaona ninywe.
Now
Hata mimi ningekunywa kago.
we are 8.
Mark V, thank you guys, twende naro.
Like 2 games left.
Hey, jameni yawa.
You got 10 out of 10.
Tung'ang'ane tu.
Guys, let's go fight him.
Rest line.
Piga yeye. Na bado hajafika time is 3. I think
Jesse May, twende naro.
you'll see fire.
Sawa, wacha washaini. Hao najua ni wa Australia. Wagu wa Amerika wataamka.
At Australia. Let me tell you, they're gonna beat you.
Nani ananipigia simu sasa?
They're gonna beat the hell out of you.
Ah.
Yo! Eish! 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 Wait, wait.
Karedi, thank you Karedi. Thank you.
Wait, wait.
Thank you Karedi times 3. Times 3 guys.
Big Bear, anasema game ya 10 natuma Lion.
Kojeni times 3 yase.
Okay. Okay. I'm waiting.
Anatuma Lion.
Game ya 10 nasikia Lion inatumwa. Na sijui ni kutoka kwa nani. Guys.
Tugoje, kwani iko nini? Unadhani tunaogopa guys? 3 hand hearts. 3 hand heart. Kama mtu ako na hand heart guys, 3 hand heart.
Hi.
Wow! Thank you. Huyu ni nani sasa? Bandit.
Guys, guys, guys.
Bandit.
300, 300 guys, 300.
Thank you. Thank you.
300.
Gojeni times 3 yase.
Ukipenda speed challenge 300 guys.
Mungu wangu ni wa ajabu, Mungu wangu ni wa ajabu. Anataka kunipiga game 10. Tusikubali. Tusikubali.
Utapigwa.
Tumwagushie hii.
Thank you. Utapigwa.
Tumwagushie hii times 3 inakuja.
Usikubali win zangu ziende. Never.
Tuone. Twende naro times 3. Times 3 watu ya Roses, watu ya hard heart.
Times 3 guys.
Tung'ang'ane guys times 3 tu.
It's time 3 now guys. It's time 3.
Times 3 tusiende 10. Don't accept, let's go. Eh? Hii ni nini? Kisa, thank you. Twende naro tumefikia yeye. Twende naro guys times 3. Times 3. Guys times 3.
Yo!
Triple guys times 3.
Oh my goodness.
Tuko na masaa, twende naro times 3 guys.
What is happening here, guys? Thank you so
Times 3, let's go. Times 3. Kisa. Kisa na sababu. Ninayo kisa na sababu. Twende naro, kanyaga. Kanyaga. Twende naro. Let's go.
Thank you, Nelly.
Let's go.
Let's go. Fight him. Fight. Let's go. One love. Thank you.
Times 3. Times 3. Thank you, Kisa.
Guys, snipe, snipe, snipe.
Tung'ang'ane mwingine asaidie. Saidia, saidia. Mnataka nipigwe 10 games. Lakini we have tried this game. We have tried a lot. Eh. Twende nalo guys, twende nalo everybody.
Yeah.
Let's go tap tap guys. Guys, tap tap. You never know. Unaona tumepata gifters from nowhere. You never know guys. Tap tap. Tap tap guys. Tap tap tu. Na thayo isifike 10 wins. Twende naro guys, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go to the naro tap tap guys. Thank you for the roses. Thank you. To the naro, to the naro, to the naro, to the naro. Jesu ariho maundu mathiaga wega. Imagine bado sioni kaa Peter atatupiga. Mimi bado sioni 10 game. Ah, niko na hii, niko na faith. Ninayo imani.
Guys, thank you.
Oh imani. Hatufikishi 10 au tupigi game 10. Guys, to the naro. Let's go, let's go guys. Nani ako na nini? Boosting growth. Boosting growth. Who has a boosting growth? Who has a boosting growth? Somebody? Anybody with a boosting growth?
Guys, let's go.
Growth? Warefi, wewe usiniite mrefi, mimi si mrefi. Naona hata ndanywa kitu. Me, I'm not drunk. I'm very sober.
Kama kuna mtu mlevi TikTok basi DJ
Air Force kababa, mambo. Wewe ndio mrefi we kio.
Guys, guys, they snipe, they snipe, guys, they snipe.
Good morning Binary.
Please, let's go.
Thank you.
We don't have to lose our win.
Thank you. Thank you. Nani ako na boosting growth guys? Ni growth we washa. Twende naro. Sasa hapa nani anaweza nisaidia? Nani ako na private jet? Ni jet ama ni nini?
Guys,
Gari.
everybody snipe now, snipe.
Ai. The 10th game.
Snipe, guys.
Guys, twende naro.
Snipe.
Sasa unataka kusnipe na uko na 12,000. Uende wapi tena?
Yeah, thank you. Okay. GITHAIGA, nipatie 1 minute.
Thank you Memuso.
I thank my gifters.
Si uingie tu, si wa thank tu game ikiendelea. Maana wangu wataenda. They are busy, they are having shifts.
Basi nitakumute sawa. Tuma request lakini nitakumute basi.
Hawayuko kurara, they are wanting to go. Haya, sasa wa thank. Thank you so much everybody, especially wale watu yote mamekuja saa hizi, asante. Nimeona mtu anaitwa Binary.
Let me thank my people here. Thank you so much, One Love. Thank you so much, Denik. Thank you so much, Millie. Thank you, Dr. Nana. Thank you, Sheila. Thank you, Faitik. Thank you, Fred Ngetich. Patricia, Speed Didi. Thank you so much, Sheila. Thank you, Team Tappers. Everybody, thank you. Feel appreciated, guys. Thank you.
Ngapi? Guys, times 3.
Guys, start the boosting glove now.
Times 3 guys.
The boosting glove has been activated.
Twende naro. Mpaka venye tumeblokiwa na mrefu.
3.
Times 3.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.